Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, karibu sana kwenye Chill na Sky ya tofauti ya leo. Kwa sababu mara nyingi sana watu tunakuwa tuna wageni ambao ama mgeni ambaye tunakuwa tunafahamu historia zao, tunarudi nyuma kidogo. Lakini kwa Chill na Sky ya leo tuta stick zaidi kwenye jambo fulani unaoliona mbele hapa. Nipo na Flaviana Matata, ni mlimbwende, amewahi kuwa Miss Universe, lakini kwa sasa yupo nchini Marekani akituwakilisha vizuri sana kwenye kiwanda ama tasnia ambayo ina mabilioni ya fedha duniani ya modeling. Ni supermodel Flaviana Matata, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia Jema, yeye ni operation director ama director operations wa mradi huu unauona hapa ambao unaitwa Lavy Sanitary Pads au mani Flavi brand zote zile pamoja na rangi zote kwa
Na kucha yani.
Lavy Beauty Company.
pamoja. Oh, kampuni kwa ujumla. Okay, sawa sawa. Nikadhani tu ni hii. Hongera sana Flavi, nilikuwa naongea na mke wangu ananiambia kwenye kwenda kutengeneza kucha kwake pale Mwenge anaendaga. Sema Lavy imetawala pale.
Ah, safi sana, nafurahi kusikia hivyo eh.
Yeah.
Kitu cha faraja, tunajaribu kuingia mtaani especially kuwawezesha hawa vijana ambao wale wa vikapu, sio lazima iwe sehemu proper ya kucha.
True story. Yeah.
Kijana yoyote, mwanamke, mvulana ambaye anataka kufanya biashara ya kucha, tumekuwa tunajaribu kuwafundisha namna pia ya kutengeneza kucha na kuanzisha biashara zao wenyewe.
Okay.
So jambo la hivyo nikisikia mtu anasema nimeenda sehemu nimekuta Lavy imetawala.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Nasema wote pale wanatumia product zako. Sikujaze, true story. Yeah. Sawa, karibuni sana guys.
Asante, tunashukuru sana.
Nikupongeze Flavi kwa consistency, mwendelezo wa kile ambacho nakifanya. Kile ambacho nimekigundua mimi kwa wajasiriamali hasa vijana kwenye industry yetu, wanakuja kwa mbwembwe sana mwanzoni. Launching za hatari tunaitwa pale, tunazishuhudiaga zote, lakini unashangaa baada ya muda fulani kimya, bidhaa hazionekani. Of course ni challenge, lakini wewe naona kila siku unazidi kuongeza zaidi, au sio? So nikupongeze sana kwa kumaintain consistency na kuendelea kutengeneza bidhaa zako.
Nashukuru sana, sio jambo rahisi, nawaelewa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilimchukua dada yangu awe msimamizi mzuri na mmoja wa waanzilishi wa kampuni.
Yeah, msimamizi mzuri. Okay.
Kwa hiyo tunafanya pamoja, hiki ni huyu ni Lavy ni mtoto wetu, yani tunamlea, tunamkuza wenyewe.
Okay.
Lakini changamoto ni nyingi kwenye soko. Kwa hiyo nawaelewa mimi kama mfanyabiashara kiukweli nawaelewa kabisa.
Yeah, naelewa.
Unafika muda unataka kukata tamaa, lakini mimi naamini katika kila ugumu mbeleni kuna neema.
Okay. So Jema, wewe ni director operations lakini pia ni partner.
Yes.
Aha. Yaani huu mwana huyu Lavy, kampuni inaitwa Lavy Products.
No, Lavy Beauty Limited Company. Wakati tunatafuta social media handle, Lavy as Lavy ilikuwa imeondoka.
Okay.
Tukasema tukifanya Lavy Beauty tu, tukija kuamua baadaye kufanya vitu vingine itakuwa imetulimit. Tukasema okay, Lavy Products. Kwa hiyo kila chochote product yoyote ambayo iko chini ya Lavy ni kitu ambacho kinaweza kuendana nacho. Kwa hiyo social media watu wengi wanatufahamu kwa Lavy Products, lakini jina la kampuni ni Lavy kama Lavy.
Aha. So kwenye kapu la Lavy so far kuna nini?
Kuna masuala lolote kuhusiana na kucha, kwa maana mikono na miguu, kwa maana tulianza na rangi za kucha, alafu tukafata na vitu ambavyo mtengeneza kucha anatumia kumwandaa mtu kupaka rangi, kwa maana kuna kitu kinaitwa cuticle pusher, nippers, hizi za kukatia kucha, tuna nani lotion kwa ajili ya mikono, tuna misasa, tuna mashine kwa ajili ya kukaushia, kuna rangi zinaitwa gel. So tuna bidhaa 14, hii ni bidhaa ya 15.
Si hasira ulionayo naomba unikopeshe. Naomba niazime hiyo hasira yako. Jema, wakati mnaanzisha, kwa sababu Flavi inabidi arudi New York kwa ajili ya majukumu na anasafiri sana. Mimi nakufuatilia sana kwenye of course kwenye matukio makubwa pia ya maongezi, public speaking, umekuwa ukienda na kadhalika, zaidi tu ya ukiachilia mbali hizi tour kwa ajili ya kazi yako kabisa, au sio? Kwa hiyo uko busy sana duniani.
Naamini hata New York pia wanakumiss pia kama tunavyokumisi huku. Wewe ulipopewa jukumu la kusimamia mradi huu hapa Dar es Salaam na kusimamia kila kinachoendelea hapa, ni kitu gani ambacho kilikuwa ni changamoto na jinsi ambavyo uliweza kukabiliana nacho mwanzoni kabisa wakati mnazindua bidhaa hizi?
Changamoto zinakuwa nyingi, lakini mwanzoni kabisa tulivyoanza kuzindua hii bidhaa, changamoto kubwa ilikuwa kwa wateja kwanza kuanza kuipokea. Tulianza kuzindua kwa rangi za kucha.
Yeah.
Sasa kuna rangi za kawaida na kuna rangi zinaitwa gel. Kwa hiyo tukagundua baadaye changamoto kubwa ni uelewa. Watu wengi watumiaji wa hizi rangi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na rangi yenyewe inatumika vipi, kuna taratibu za upakaji wa rangi. Kwa unakuta labda tulipata changamoto kubwa, ni tukaita vijana wengi sana kuwaelezea kwamba inabidi rangi ipakwe hivi, lakini tulivyokuwa tunaendelea mbele tukagundua kwamba kitu kikubwa sana au changamoto kubwa sana ilikuwa ni elimu tu. Wapaka rangi wengi hawana elimu yote katika swala la manicure na pedicure. Wanapaka kwa tunaita kwa experience, mazoea.
Mazoea.
Wanapaka kwa yale mazoea yao tu kwamba mimi nimepaka rangi, nimemuita labda Joni, Joni mimi napaka rangi inaingizia hela na yeye naye anakuwa anapaka, lakini ile elimu yenyewe kwamba hichi kitu kinapakwa kwa taratibu gani, kwa sababu kuna zile stages walikuwa hawana. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hizi tuna vijana wengi sana, wengi ambao kwa kupitia sisi wanaweza kupaka rangi vizuri, wana elimu ya kutosha sana kuhusiana na manicure na pedicure yote kiujumla.
Okay. Sawa. Flavi, kitu gani ambacho kiliku inspire kuingia kwenye bidhaa hii na sio nguo na sio nywele ama vitu vingine?
Mimi cha kwanza nimekuwa nafanya kazi na watoto wa kike kwa miaka mingi sana kupitia taasisi yangu ya Flaviana Matata Foundation.
Yeah.
Kwa hiyo mi swala la kumnyanyua mtoto wa kike, kumshika mkono ni kitu kipo moyoni na ni kitu kikweli kinanipa faraja. Yaani nikiona nimeenda mfano Msinune pale au nione wasichana wetu walioko saizi chuo tumekuwa nao kwa miaka 8, naona kama kuna kitu kimeingia moyoni mwangu. Nilikuwa nataka kufanya kitu nyumbani mbali na tasnia ya masuala ya fashion ya wanamitindo. Nikafikiria kitu gani ambacho naweza kufanya ambacho nikafeel kwamba sio biashara tu, lakini ni kitu ambacho kinamnyanyua, kama sio mtoto kinamnyanyua kijana, kwanza kumwongezea kipato kama Dajema alivyosema hapo, elimu, yani kitu ambacho kitakuwa na mchango kwenye jamii yetu. Kwa maana Lavy mbali na kwamba ni biashara, lakini tunarudisha kwa jamii. Hata rangi za kucha tunatoa scholarship kwa wasichana kujifunza kutengeneza kucha, na either tunawasaidia kutafuta kazi kwenye saluni au mtu anaanzisha kisehemu chake.
Yeah.
Lakini pia tuna semina mbalimbali hata kwa watoto wa kiume. Unajua ni industry ya kucha imekuwa imeshikiliwa sana na wavulana. Kwa hiyo kuwafundisha kama alivyosema Dajema, kuwafundisha kufata taratibu, alafu kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea. Bidhaa yetu ni tofauti na bidhaa zingine zinazoletwa zilizoko sokoni, kwa maana kwamba kuna kemikali hatuwezi kuzitumia hata kama kuna brandi kubwa kiasi gani inazitumia. Kwa hiyo kulikuwa na ile changamoto kwamba watu wamezoea kwamba akipaka rangi ikae labda muda mrefu, hazitoki haraka rangi zetu, lakini kuna watu, ile mtu alikuwa amezoea akae na miezi na rangi. Wanakusahau kwamba hiyo kinachofanya rangi ikae sana ni kemikali mbaya ambayo baadaye inaweza kukusababishia kansa. Kwa hiyo utoaji wa elimu, kwa hiyo unamwacha mtu na kitu ambacho kitamsaidia sio tu kwa sababu ya bidhaa yako, lakini kwa maisha yake na wateja na nini. Ikija kwenye sanitary pad, lengo kubwa ni kumsaidia mtoto wa kike shuleni. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi nyingi sana zinazowakabili wanafunzi shuleni, lakini hususan mtoto wa kike. Na ikija kwenye masuala ya hedhi, watoto wanaotoka kwenye familia zenye mazingira magumu wanakosa kwenda shuleni siku 3 hadi 5 kwa sababu tu ya hawana taulo za kike. Lakini vile vile kuvunja ukimya kwenye jamii. Kwa hiyo kitu chochote kabla hatujakifanya tunauliza kitatatua changamoto gani kwenye jamii, sio kwa maana tu kutengeneza pesa, na tunarudisha vipi kwa jamii ambayo ndio wateja wetu.
Okay. Sawa. Wow, umetaja sanitary pads ambao huyu ndio mtoto wa mpya, mtoto amezaliwa hivi karibuni.
Jana actually.
Amezaliwa jana tu, si ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 14? 14, yes. Lavy Sanitary Pads, taulo za hedhi. Nadhani ni Kiswahili kinachoeleweka.
Taulo za kike.
Taulo za kike. Aha, sawa sawa. Nzuri bana. Kwanza tu wanasema usisome kitabu, unasema don't judge the book by its cover. Lakini mimi nikishajaji hapa naona mambo safi haya. Maana unajua Kwa mwanaume yote aliyeoa hizi sio kitu ambacho unaviona sana bibi anapokwenda kununua na kadhalika. Na nilipenda kwenye speech yako, na of course utaongea hapa, kutushirikisha sisi wanaume pia katika tusiogope, kwa sababu naamini wanaume wengi ukitumwa dukani kununua hii unaificha, unaona. So hiyo utaeleza pia. Hebu tuongee kuhusiana na Lavy Sanitary Pads. Kwa nini sasa hivi hizi zimekuja na sio miaka 2 au 3 iliyopita?
Wakati tunaanzisha Lavy kama kampuni ndio ilikuwa ndio hiyo bidhaa yetu ya kwanza.
Oh.
Lakini katika utafiti kutembelea viwanda tukagundua parefu. Kwa sababu mtaji uliokuwa unatakikanika ni mkubwa na wote wawili hatukuwa katika nafasi ya kuweza kuhimili hilo.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema ngoja tuanze mdogo mdogo. Kwa hiyo ilikuwa wakati tunaanza kufuatilia mambo ya kampuni ni miaka 6 iliyopita. Alafu Lavy kama Lavy imeanzishwa miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo tukasema tuanze na masuala ya kucha, alafu hizi hela tunazozipata tuziweke zije zitusaidie kufanya hiki. Kwa hiyo mwaka 1.5 uliopita ndio tukawa na utayari, ndio tukaanza kufanyia hili swala kazi. Kwa maana nimekuwa ni safari, mtu anaweza kafikiri ni nyepesi tu, yani safari tumeenda kiwandani, tumeongea nao, tumekubaliana kila kitu, lakini pia sichukui tu bidhaa afu nikabandika nembo wao nini.
Sure.
Tunachukua bidhaa na tunafanya yani kila kitu kiendane sawa na kile ambacho tunataka kukileta sokoni, kwa maana ya ubora, usalama, kwa sababu kuna bidhaa za taulo nyingi za kike, lakini kuna taulo moja ya kike tu ambayo yani kuna taulo, yani kuna Lavy Sanitary Pad moja. Kwa hiyo kuna utofauti mwingi, lakini vile vile tumesoma soko kuona kitu gani kinakosekana, kwa maana nasema watu wanawachukulia poa wa Tanzania.
Yeah.
Yaani tunadhani kwamba sisi kwa sababu kuna uhitaji mtu atachukua tu chochote. Yaani hata kama hamna sababu, yani unataka peni, anadhani ukienda dukani naomba peni, hujui unachokitaka. So sisi tunataka kuweka kitu ambacho ni kizuri, ni bora, na tumemuweka msichana Mtanzania mbele.
Yeah.
Yaani kwa maana ndio tunavyoongelea swala la kuvunja ukimya, swala la kurudisha kwenye jamii, kusaidia wasichana wetu walioko mashuleni waweze kupata taulo za kike bure. Kwa maana 10%, 10% ya faida inayopatikanika itarudi kwenye foundation, taasisi ya Flaviana Matata Foundation, afu tunarudisha mashuleni. Na tayari tumeweza kubainisha wasichana 100 kabla hata hatujaanza kuuza wala kutengeneza faida, ambao wako shule mbalimbali sehemu mbalimbali nchini, watakuwa wanapata taulo zetu za kike bure kabisa kila mwezi.
Okay.
Kwa hiyo watu watakavyoendelea kununua bidhaa yetu, na sisi ndio tunaweza kuongeza idadi ya wasichana wengine zaidi.
Na kupitia foundation yako umekuwa kama ulivyosema, umezunguka mashuleni sehemu nyingi, vijijini, mjini, bila shaka umekutana na hawa wasichana wanakuambia changamoto iliyopo. Hebu tueleze ikoje katika kupata bidhaa kama hizi taulo zao?
Kwa sababu ziko bidhaa ambazo ni za bei rahisi zaidi ya hii kiukweli, lakini ubora sio sawa.
Oh.
Kuna bidhaa ambazo mtu anaweza akarudia kuzitumia kwa maana unafua na nini, lakini changamoto iliyopo ni kwamba hizo sehemu hata maji hawana, anaifuaje? Kwa hiyo mimi nasema ni kitu kizuri sana, unampa kwamba anaweza kukitumia mwaka mzima, asafishe tu, afue, awe na maji safi salama, afue, aanike juani, ikauke. Lakini kumbuka, cha kwanza maji. Lakini cha pili, changamoto hii dhana iliyopo, unajua kule wana mila na desturi fulani hivi kwamba aichukue ile aianike juani ili ikauke iue vijidudu, ili baadaye huko tusije tukaanza kutibu magonjwa mengine wanaita wataalamu, sijui jina la Kiswahili inaitwa infection.
Okay.
Unakuwa umemsaidia, lakini muda mwingi mbeleni ataanza kuanza kufuatilia mambo ya matibabu na nini. Lakini kama unaenda kutatua tatizo la maji, unaenda kuelimisha ile jamii, kuvunja ukimya kuhusiana na masuala ya hedhi, then ndio unaweza ukamletea zile taulo mtu ambazo anaweza kurudia. Lakini hawezi kununua pads. Unakuwa mtu ametoka kwenye mazingira magumu sana. Yaani anachoangalia yeye ni kula yake, shukuru saizi elimu bure, angalia amnunulie mtoto wake madaftari na nini. Kuna vitu vingine sana. Kwa hiyo unaishia watu wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia magunzi. Yaani kuna vitu vingi vingi sana vya kusikitisha, na ambavyo kama vifaa vya mashuleni tunatoa bure. Lakini changamoto tulionayo kwamba unafikiria sustainability, yani mwendelezo wake utakuwaje. Kwa hiyo tukasema tukichukua tungeweza kutengeneza hizi taulo tukawa tunagawa bure, lakini utagawa bure hadi lini? Kwa hiyo ni bora Iingie kama biashara, alafu sehemu ya faida inayopatikana tuweze kuwasaidia wasichana au wanawake ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Yeah, kweli. Jema, labda wewe ndio utueleze sasa kwamba bidhaa ni nyingi za aina hii, lakini Lavy kwa nini ni special?
Okay. Ina uspecial mwingi, lakini cha kwanza ni salama kabisa, pamoja na uzuri wake ni salama, ina ubora na pia inakuacha mkavu muda wote. Pedi nyingine unaweza kawa mtu umevaa hata kama lisali moja, lakini huwezi kuwa mkavu. Lakini kwa Lavy Sanitary Pads tunawahakikishia kabisa kila mtu atakayetumia ni anakuwa mkavu muda wote.
Okay.
Inafyonza vizuri vyema.
Inafyonza vyema. Si mchezo. Sawa sawa. Na sasa hivi zishaanza kupatikana ama ndo kunajua kuna wengine wanazinduaga bidhaa afu miezi 6 ndo inaingia sokoni. Sasa hivi mtu akihitaji anaweza kuzipata?
Tumezindua, huyu mtoto amezaliwa jana, lakini jana ile ile alivyozaliwa tayari zilishaanza kupatikana, na tayari kuna Morogoro, Arusha, Mwanza, Dodoma, by Friday Mtwara watu watapata, lakini kwa Dar es Salaam kuna supermarket nyingi, Shoppers, Imalaseko, kuna pale Zuri, Da Free Market, alafu kuna pia Farmers, JD Farmers zote, kuna Tisan Farmers, Mbezi Beach, kote unapata.
Yeah. Yeah.
Na Namanga pia.
Lakini pia na Namanga, kuna TX sokoni,
Maduka ya Namanga.
Okay.
kuna maduka pia ya Mangi, baadhi zimeshaanza kupatikana na zitaendelea kupatikana. Kwa hiyo hii bidhaa tunahakikishia kwamba itakuwepo kwenye duka lako lote la mtaani, utaipata muda si mrefu.
Okay. Flavi, nikuulize swali peti sana. Kwa nini ina rangi nyeusi?
Nyeusi.
Itakuwa na maana?
Yes, mimi najivunia sana kuwa mtu mweusi cha kwanza. Alafu sipendi ambavyo kuna dhana kwamba rangi nyeusi inahusishwa na uchafu.
Okay.
Kuna ile kwamba vitu vya kike lazima viwe pink, vyeupe nini, lakini nyeusi wanasema unasemaje classic? Yaani ni kitu kichoki, yani ni kitu unaweza kukiona kila siku na kikawa sawa. Alafu gold kwa sababu chochote tunachokitengeneza ni kitu kizuri, na unajua gold ni gharama, inahusishwa na uzuri, ubora.
Okay.
Lakini vile vile kwamba mtu anapata bidhaa ambayo ina muonekano wa gharama sana, lakini bei yake ni rafiki.
Ni rafiki.
Okay. Nasoma hapa manufactured for Lavy Beauty Company Limited. Made in PRC. PRC ni?
Unajua?
Ah. Nini?
Unajua mwambie. Ni China.
China.
Ah, Republic nini? Kirefu chake nini? People Republic of China.
China.
Ah, okay, sawa sawa. Ah, kumbe hii China moja hii.
Yeah. Ama afu bado ndio watu wa kwanza wako mbele kiteknolojia kuhusiana na masuala ya pad. Kuna makampuni makubwa mengi bado hawawezi kuwa nani hao watu. Yaani kuwashinda wa China. Na I think kuna dhana potofu kuhusiana na China ni kwa sababu ya wafanyabiashara wetu wanaenda wanachukua vile vya chini. China ni wewe na hela yako, unataka nini?
Yeah.
Na sisi kila bidhaa tunayosema tunaomba ubora wa Marekani au ubora wa Ulaya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunachagua ubora ambao unakubalika zile nchi zilizoendelea, na tunaambia hii bidhaa pia itaenda kuuzwa na sehemu kama hizo. Kwa hiyo kuna makampuni makubwa mengi tu ambao wanatengeneza same kiwanda na sisi na wanauza Uingereza, wanauza Marekani.
Oh, yeah.
Yani, kwa hiyo ni dhana tu, ni mtu mwenyewe unaenda kutaka nini. Wengi wanaenda anachukua kilicho kirahisi, anajua kama nilivyosema, wanachukulia Waafrika wa Tanzania poa kwamba chochote tu kwa sababu mtu ana uhitaji atachukua atatumia. Lakini mambo yanabadilika saizi, watu wanajua vitu vizuri.
Kweli.
Yeah.
Support ikoje? Jana wakati napitia Instagram ulijaa wewe.
Yani nilikuwa overwhelmed. Yani sikutegemea itapokelewa hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kila mmoja, vyombo vya habari, watu maarufu nchini, Watanzania hali za kawaida kabisa.
Yeah.
Yani watu wamepokea kitu kama cha kwao. So tunaamini nguvu hii pia itaelekezwa kwenye ununuzi, kwamba yani isiishie tu kwenye mitandao ya kijamii, kwamba tuone bidhaa zinaondoka kwenye maduka, kwa sababu bila hivyo kelele tu hazimaanishi chochote.
Sure. Hazisaidii.
Yeah, lakini tunashukuru shukuru sana sana sana.
Tuongee kuhusiana na ile jambo la wanaume kuweza kuondoa aibu ya na kuongelea kuhusiana na ni slogan ya hii Lavy Sanitary Pads kwamba inasemaje, nini yetu,
Siku zako ni siku zetu.
Siku zako ni siku zetu.
siku zako ni siku zetu. Hebu tuongee kuhusiana na hiyo na namna ambavyo mwanaume anaweza kushiriki kwenye hii nature, maana this is nature.
Shiriki is nature.
Yeah.
Kwanza kabisa tunasema hedhi sio swala la siri, sio swala la aibu, sio swala la uchafu. Ni hatua muhimu ya ukuaji wa mwanamke yoyote, na ni hatua muhimu sana kwa sababu inamwandaa pia mwanamke kuja kuwa mama. Sisi wote bila hedhi tusingekuwepo hapa. Ni dhana iko, kuna dhana hasi fulani kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuvunje ukimya, siku zako ni siku zetu, kwa maana kwamba wewe kama ni baba una mtoto wa kike ubebe jukumu kama ambalo anaweza kuwa nalo mama, kwa maana mtoto wako wa kike endapo au sio endapo tu, yani iwe huru kwamba ameingia kwenye hedhi kwa mara ya kwanza, awe huru kuja kuongea na wewe. Kuna zile dhana za zamani, mtu anasema subiri utaongea na shangazi yako. Yaani wewe rahisi kumsaidia mtoto wako wa kike, dada yako, rafiki yako, mkeo, girlfriend. Yaani isiwe noma kwamba anakusema Fredi, naomba unichukulie pedi hapo dukani, unashtuka unasema ah, unaniambia nini? Kitu gani cha ajabu? Watu wanaenda wananunua condoms madukani, lakini pedi yani inaonekana kama kitu cha siri, yani noma sana.
Sure. Kweli.
Hapana, tunataka kionekane kitu kiwe cha kawaida, na pia tumsupport mtoto wa kike, tumsupport mwanamke ikija kwenye swala zima la hedhi. Uelewa, yani uelewa na kukubali kwamba hiki ni kitu cha kibinadamu, ni kitu cha mwanamke na ni kitu kizuri. Asipopitia hiyo hatua ndio unatakiwa kuwa na wasiwasi.
Okay. Sawa. So hii ndio tumeishia hapa, ama couple inaendelea kuwekewa vitu.
Kapu linaendelea kuwekewa vitu.
Tutulie kidogo kwanza hapa eh?
Ngoja kitu hiki kishike sokoni, watu wakikubali, alafu then tutaingiza vitu vingine vingi.
Yeah. Sawa sawa. Nataka tuache na maneno machache ya inspiration kwa vijana wengi ambao wangewish siku moja wawe na products kama hizi hapa. Kitu gani ambacho anatakiwa akiweke akilini na kuwa na mwendelezo kama ulionao wewe, asikate tamaa katikati ya safari?
Cha kwanza ni kufahamu unataka kufanya nini. Yaani unataka nini? Mimi nasemaga sikiliza ile sauti iliyoko ndani yako, waga haidanganyi, wanaita instinct. Lakini pia angalia jamii yako inayokuzunguka ina changamoto gani, yani uhitaji ukoje, kwa sababu popote kwenye changamoto ndo kuna nafasi.
Yeah.
Ukishajua fanyia kazi wazo lako. Usisubiri mpaka uwe sawa sawa, yani safi sana. Yani anza kidogo kidogo, tukua kelele zinazokuja. Kuna kelele nzuri na mbaya, na kuna kelele mbaya ambazo zinakujenga. Kwa hiyo chukua, chambua. Unajua ukitupiwa mawe kuna mingine unayatupa, kuna mingine unayachukua unajengea nyumba. Kwa hiyo jifunze kuchukua maoni ambayo ni hasi pia uyafanyie kazi, uone namna gani anaweza kukujenga na kukukuza. Then angalia mbele, yani focus kwenye kile kitu unachokitaka kukifanya, chukua ushauri na nini, lakini chuja, kwa sababu hamna mtu anajua wazo lako au kitu kile unachokitaka kukifanya kama wewe. Usikatishwe tamaa. Mara nyingi hasa kwanza watu wa karibu sio watu ambao hata ni wateja wa kile unachokifanya.
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo angalia ni jamii yetu, kuna Watanzania milioni 60. Unafahamu labda watu 100 tu, au watu 100 wasiposupport kitu chako, kuna Watanzania wengine milioni 50 na ngapi huko watakusupport. So usidanganyike na watu walioko karibu. Ni vizuri wasupport kitu chako, lakini bahati mbaya especially vijana, yani tumekuwa kuna roho za kwa nini, yani mtu anaona huyu nimekuwa naye Flaviana, yani saizi wanajiona yeye anajua sana ndio amefanikiwa sana, wakati mimi kiukweli nikiona mtu nayemfahamu amefanikiwa, yani sio lazima nisaidie mimi, atasaidia mwingine, atatoa ajira.
Kukunjana.
Na mimi na taratibu mmoja hivi, nikienda dukani, kitu cha kwanza naangalia kuna bidhaa gani ya mtu nayemfahamu.
Okay.
Yaani naenda leo kununua let's say chakula, mchele, sijui mafuta nini, nitaangalia bidhaa ya Jennifer ambaye ana Alaska.
Yeah.
Kwa sababu unajiuliza nikanunue bidhaa ya mtu mwingine wakati na mtu wangu najua support yangu itamaanisha kitu, itamuongezea biashara. Kwa hiyo angalia bidhaa ya mtu unayemfahamu kwanza, alafu pia kukiwa na tatizo unaweza kumwajibisha. Yani nikinunua bidhaa mtu simjui, napata tatizo, naenda namwajibisha vipi?
Yeah.
So anza na watu wanaokuzunguka. As much as kwamba watu wanaokuzunguka wanaweza wakawa hawakusupport, lakini tubadilishe hiyo mentality kwamba support watu wanaokuzunguka. Kama unaona kitu sio kizuri, mshauri kwamba kuna kitu fulani umekosea. Sisi kwenye rangi, yani tunashukuru sana. Kuna mwanzoni kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini watu wanaotupenda, watu wanaotuzunguka, wanaojali tu tunachokifanya na wanaelewa kwamba hii ni sio kwa manufaa yetu tu, ni kwa manufaa ya jamii inayokuzunguka. Wanakuambia, Jema Flavi, nadhani mnaweza mkafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo msaidie, tusaidiane, tukue, tusaidiane kuboresha kile kinachokifanya kwa kuangalia kwamba kama hata hakutakusaidia wewe atasaidia watu wengine. Ni inatoa ajira, inaleta pato kwenye nchi. Alafu ni vizuri kuwa na vijana wengi au Watanzania wengi ambao wana bidhaa zao. Yaani tunakuza uchumi wa ndani.
Sure.
Unanunua kitu cha mtu hata umfahamu. Basi tu kwamba roho mbaya, mimi siwezi kununua kitu cha Flavi bwana.
Sio fresh.
Yeah.
Na ukizingatia kama kwa mfano wako mwenyewe products zako zinazalishwa kwenye kiwanda ambacho bidhaa zingine kubwa zinauzwa kwenye mataifa huko. Kwa hiyo the same quality.
Quality, yeah.
Unaona. Nikuulize swali jingine hapo kuhusiana na hiyo. Kwa experience, Flavi, una exposure, umekutana na wafanyabiashara wengi. I think on the next Chill na Sky tutakaa tukufahamu vizuri na safari yako. Nataka uniambie biashara ipi ambayo inafanikiwa zaidi, ambayo moja ulioanzisha kwa passion kwa sababu unapenda kitu fulani, au ile ambayo inatokana na hitaji sokoni na demand?
Ni tricky kwa sababu unaweza kuwa kuna hitaji demand, lakini ikakubadilisha ukapenda kile kitu unachokifanya, ukifanya tu kwa sababu ya hela.
Okay.
Kuna rafiki zangu waga wanasema kila unachokifanya lazima kuna emotions. Mimi hicho ndio kinachonisukuma mimi. Kwa hiyo mwingine anaweza akaona kwa sababu ya uhitaji tu, sio kitu anachotaka kufanya, anafanya kwa sababu tu ya kutengeneza pesa, na ikafanya vizuri, unatoa ajira, unachangia pato la nchi vizuri, endelea, ubarikiwe.
Okay.
Lakini mimi lazima kiwe ni kitu ambacho nakiamini.
Yeah.
Yes, kuna tatizo kwanza, inawezekana kuna tatizo kwa sababu huwezi kuleta kitu, sijui kitu gani ambacho unajua kabisa sokoni hakiwezi kufanya vizuri. Lakini haiwezekani kwamba vitu vyote ambavyo unaviamini, unavipenda, havihitajiki sokoni. So ni kufanya tu uchambuzi, orodhesha vitu vyako ambavyo unataka kufanya, alafu angalia kitu gani unakipa kipaumbele na kwa nini.
Na research ni muhimu, si ndio?
Sana.
Yeah.
Usipolielewa soko, utaleta kitu, utakaa na makontena yako.
Yeah. Jema, malizie na wewe. Lipi la mwisho ambalo ungependa kushare na wanaotutazama sasa hivi kuhusiana na Lavy Sanitary Pads?
Ningependa
Ongea nao kabisa pale.
kuambia kwamba tunaomba Watanzania wote kwa ujumla tuendelee kuvunja ukimya, kwa maana ya kwamba tutoe ile dhana potofu au dhana hasi kwamba hedhi ni kitu cha usiri. Tukivunja huo ukimya, basi jamii yetu yote itakuwa na uelewa kwamba baba, mjomba, kaka, hata mtoto mdogo ambaye ni wa kiume pia anajua ana dada yake, anamuona hapo dada labda yuko kwenye siku zake, anaweza ukamtuma dukani akaenda bila uoga, mtu wa dukani akamuelewa. Tukivunja huo ukimya, basi hamna mtu atakayekuwa anamshangaa binti yote wa kike kwamba huyu yuko kwenye siku zake. Yaani hata kama ikitokea labda unamwona amechafuka bahati mbaya, huwezi kumshangaa kwa sababu unajua kwamba hichi ni kitu ambacho cha kawaida. Yaani ndio kwanza utaamua, utaangalia labda utamsitiri vipi. Kwa hiyo jamii yote ya Tanzania tujaribu kuliangalia hili swala.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umesema vizuri sana. Na wewe pia ni kusisitize bidhaa ya Kitanzania ya Flaviana Matata Lavy Sanitary Pads. Kwa hiyo imeshaambiwa inapatikana sehemu nyingi sana wamezitaja, au sio? Na hizi ni sehemu ambazo ukienda kwenye page ya Lavy kwa ujumla ama kuna sanitary yenyewe kwa ujumla.
Utaziona. Yeah, no, Lavy kwa ujumla, Lavy products kwa ujumla tutakuwa tunaendelea kwa taarifu kadri maduka yanavyoongezeka.
Okay. Yeah. Okay. Kwa hiyo kama unataka kufahamu zaidi wapi utapata hizi bidhaa na zingine za Flaviana, nenda kwenye page yao ya Instagram Lavy Products. Ama yeye mwenyewe Flaviana pia sometimes anawatag, au si unajibu eh?
Najibu, kwa hiyo niandikieni, najitahidi sana.
Anajibu sana.
Jana na leo nimezidiwa, yani nimefika sehemu nikasema oh, lakini najitahidi sana sana kujibu maswali ya watu.
Yeah. Okay.
Lakini vile vile kwa watu ambao wanataka kuwa mawakala, yani mtu ana duka wanataka kupeleka mkoani, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba 0713 303 686.
Okay. Biashara hiyo kwa wewe ambao unataka kuwa wakala na kusupport pia Flaviana na Jema. Asante sana jamani kwa muda wenu.
Asante sana Fred,
Asante.
Au sio?
asante sana sana sana.
Asante sana.
Leo umezunguka sana.
Na sijakuona muda mrefu.
Yeah.
Nimezunguka sana nahisi kama nimechoka, lakini all good.
Au sio? Yeah, ndio spirit ya mjasiriamali, au sio?
Lazima kupambana.
Yeah. Asanteni sana na kila laheri kwenye hii na linalokuja.
Ya, hizo utampelekea wifi yangu eh.
Asante sana hii kwa kweli. Alafu na dada yangu pia, kwa hiyo watafurahi.
Yeah. Asante.
Wifi mpe mbili, dada moja.
Moja.
Unaona eh? Asante. Hadi next time, kwa heri.